Mtazamaji, siku ya leo ambapo kuna wasanii wanatambulishwa, lakini lebo mpya inatambulishwa, waliotuweka ndo hawa, lakini pia yuko mtu mwakilishi kutokea BASATA, yuko CEO ambaye ni Nambiza mwenyewe ambaye anahusika na issue nzima. So tufahamu baadhi ya vitu kutoka kwao. Kiongozi, heshima yako.
Sasa habari ya jioni.
Uko mzima? Salama, uko safi?
Niko sawa.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Pastor John.
Pastor John, ni unawakilisha kutoka BASATA.
Namwakilisha katibu mtendaji kutoka Baraza la Sanaa la Taifa, na nafasi yangu kwa baraza ni afisa masoko.
Okay.
Naam.
Unazungumziaje vijana hawa kufungua hicho wanachokifanya?
Kiukweli kwanza nimshukuru Nambiza kwa kile ambacho kifanya. Hii ni forum nzuri, amefanya jambo kubwa, ni uwekezaji mkubwa. Nadhani wasanii wetu wakilitumia vizuri watakwenda mbali. Hiki sera yetu inasisitiza kwamba tunahitaji watu wa sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kuandaa, kuweka miundombinu kwa ajili ya vijana wetu. Tunaamini sanaa ni kazi, sanaa ni biashara. Cha msingi tu kwamba wasanii wetu wajitambue sasa, waone kuna haja ya kuzingatia sheria, kanuni zinazosimamia sanaa. Wakifanya hivyo tutakwenda mbali, tutatoka. Sanaa ina of course tuna shida kidogo. Wasanii wetu bado wanakimbia kimbia, hawajapenda kuwa rasmi, kujisajili.
Kujisajili.
Kujisajili ni kitu namba moja. Baada ya kujisajili, maana sheria yetu inasema kwamba yeyote anayefanya sanaa lazima asajiliwe na Baraza la Sanaa. Na baada ya kusajiliwa kuna fursa kama hizi ambazo ziko moja kwa moja. Bila kujisajili, kwa kweli fursa kama hizi wawekezaji kama hawawezi kuona. Sisi baraza tuko kuona. Yaani ni kwa kusajili tu unaweza kuona fursa kama hizi zinakuwa mahali pake.
Sawa, mimi nikushukuru sana. Nambiza, mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Eh bana, hichi ulichokifanya ulikiplani kwa muda gani mpaka leo kuamua kufanya hii ambayo unaifanya?
Ya, cha kwanza mimi ni mpenzi wa muziki, napenda muziki, napenda sanaa. Kwa hiyo niliamua kwamba niliangalia gap ambayo lipo. Kwanza, cha kwanza kabisa niangalia muziki kwamba ni biashara ambayo inaweza kufanyika tukifuata utaratibu ule pale. Cha pili, kwa sababu napenda burudani, nikaona kwamba ni bora nitafute vijana niweze kuwainua kuanzia from scratch, umeona? Ni wapush waweze kufika mbali. Lengo ni kusaidia vijana ambao wako mtaani wasiende kwenye mambo mengine ya ulevi, wasijichanganye kwenye mambo mengine. Kwa hiyo tuwainue waweze kufika sehemu nzuri, tutangaze sanaa ya Tanzania iende mbali, umeona? Kwa hiyo ndio maana nikafikiria kwamba ni bora niweze kuleta Nambiza Entertainment, tuilaunch leo tarehe 6 ndo tunailaunch rasmi. Tushakamilisha utaratibu wote BASATA, tunawashukuru sana, wametuonyesha ushirikiano mzuri, umeona? Kwa hiyo lengo la kuilaunch kabisa ili kusudi kila Mtanzania ajue kwamba kuna Nambiza Entertainment na tumekuja kuwaletea burudani nzuri. Tuna Nambiza Records ambapo tuna producers wa kwetu wawili, mmoja anaitwa Choda, mwingine anaitwa Naro. Umeona? Kwa hiyo wasanii ambao tuko nao.
Hiyo kwenye Nambiza inapatikana Nambiza Records, Nambiza nini na Nambiza nini? Hebu tufune inapatikana vitu gani na vitu gani?
Yeah, okay. Kwanza kabisa Nambiza Entertainment ipo chini ya Nambiza Enterprises. Nambiza Enterprises ni kampuni, limited company ambayo inaruhusiwa kufanya several activities ikiwemo na entertainment. Sasa Nambiza Records ipo ndani ya Nambiza Entertainment. Nambiza Entertainment ipo ndani ya Nambiza Enterprises. Umeona? Pia tuna music application yetu ambayo ipo kwenye Google Play Store inaitwa Nambiza Music, ambapo tunaweka nyimbo za wasanii wa kwetu, pia tunaweka na za wasanii wengine. Ushaona? Yeah, kwa hiyo lengo zima ni kupeleka muziki wa Tanzania mbele, kuwasaidia vijana wasanii. Tayari na wasanii ambao nishawasaini na tayari nyimbo zao zipo mtaani. Mmoja anaitwa Dino au Manyuti. Ya, jina la stage anaitwa Dino.
Ndio huyo hapa.
Ndio huyo hapa.
Yeah.
Okay, Dino, mambo?
Poa, ni aje bro?
Uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Unajisikiaje kusainiwa Nambiza?
Najisikia vizuri sana na pia nichukue nafasi ya kushukuru ya kumshukuru Brother Nambiza kwa sababu ameplay part fulani katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Sawa, mwingine, msanii mwingine?
Msanii mwingine anaitwa Soba Snare. Yeah, yupo hapa.
Okay, ambaye ni huyo hapa. Soba, mambo?
Poa, ni aje bro?
Uko vizuri?
Niko vizuri sana.
Uko Nambiza sasa, una nini unaiahidi?
Naahidi muziki mzuri, burudani na kuifikisha sehemu inapostahili.
Okay. Una muda gani toka umeanza kuimba?
Na muda kama miaka 4 hivi.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa hivi ndo Nambiza imekuona ikaamua kukuchukua.
Yeah, ndio nimeona imenichukua.
Okay. Nini unamwambia mwenyewe Nambiza ambaye ameamua kufanya hilo jambo?
Aendelee kuwa na moyo huo kwa support vijana, kwa sababu vijana wapo wengi sana na vipaji. Kwa hiyo aendelee, Mwenyezi Mungu atamlipa inshallah.
Okay. Sawa, wote wanafanya muziki wa aina gani?
Dino anafanya muziki wa aina yoyote, ni muziki wa kizazi kipya, wana uwezo wa kuchange katika style mbalimbali, umeona?
Dino anaimba sana, Zuku anafanya, Club Bangers anafanya. Kwa kifupi ni Bongo Flava, muziki wa kizazi kipya na wana uwezo wa kubadilika kulingana na muziki unataka nini kwa sasa hivi. Soba vile vile wote wanaimba.
Okay.
Yeah, man.
Sawa, kingine cha kushare na sisi kwa kumalizia kuhusiana na Nambiza na siku ya leo?
Kingine cha kushare kwamba kwanza nawaomba mashabiki Tanzania nzima, tunaomba watupe support sisi kama Nambiza Entertainment, wasupport wasanii wetu ambao tuko nao. Yani mchango wao, bila wao sisi hatuwezi tukaenda popote, na tunaahidi kuwaletea muziki mzuri. Tuna studio ambao tunaweza kutoa offer kwa vijana ambao wanataka kurekod, tukafanyia kwa bei punguzo tu, kwa sababu lengo letu ni kuinua vijana waweze kwenda mbele. Umeona? Pia nina manager ambao wanasimamia wasanii. Ya, yupo manager Titishara, mwingine yupo anaitwa Matamtam au Hamza.
Okay, ndo wale pale.
Yeah.
Okay, neno moja kwenu, nani unaitwa?
Naitwa Choda, official producer wa Nambiza Records.
Okay, ambaye ndo unawatengenezea ngoma.
Yeah, anatengenezea midundo ana
Safi sana. Una umri gani?
na 24, 22,
Umeanza kutengeneza muziki ukiwa na umri gani?
miaka 15.
Da, hongera bwana. Ni aje?
Bwana fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Titi Shara, ni artist manager wa Nambiza Entertainment.
Safi, ni aje?
Eh bana, poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa King Davi.
Nani?
King Davi ambaye ni MC na host wa show hii.
Okay, ambaye ni nani? Sawa, brother, mambo vipi?
Poa kabisa mzee.
Unaitwa nani bro?
MC Koba, Koba MC kutoka mji kasoro bahari, Morogoro.
Okay, Morogoro. Ambaye kwa hapa pia kwenye Nambiza uko vipi?
Nimealikwa tu.
Mwalikwa. Ya bana, mimi niwashukuru sana kwa time. Nambiza, nikushukuru sana kwa time yako.
Shukrani sana kwa kuja. Yani tunashukuru sana, asanteni pia Watanzania wote tunawashukuru kwa sababu mpo tayari kutu support. BASATA tunawashukuru sana mzee, yani muda wako uliotenga mpaka ukaja hapa ni wa muhimu sana yani. Kwa hiyo asante sana kwa ujumla, pia watangazaji AYO TV tunawashukuru sana.
Sawa, asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Asante.